Ushauri watafute viongozi au ndio wenye uwezo mzuri wa kukueleza. Mimi lolote nitakalosema itakuwa kama vile nachonganisha, kwa sababu mimi nimeshawahi kuwa kiongozi.
Ndio.
Sipaswi kusema maneno nisiyoyajua.
Ndio. Na upo kwenye
Shauri watafute viongozi wa klabu, wao ndio wataongea.
Na
Wanaelewa kama tuna matatizo au hatuna matatizo.
Upo
Lakini ukiuliza mimi hunitendei haki hata kidogo.
Ndio, kwa sababu ni miongoni mwa wale pia ambao mnatoa ushauri pia kwa rais pia.
Kwa maana nakwambia watafute wewe mwenyewe.
Lakini wewe unaweza kuzungumza kwa upande kama mwanachama wa Simba ukiondoka kwenye engo ya uongozi.
Naomba unielewe shekhe wangu, mimi ni kiongozi niliyemaliza muda wangu.
Ndio.
Sipaswi kuongea kinyume na maneno ambao wataongea viongozi wangu. Ninawaheshimu. Kwa mimi nakushauri, ongea na viongozi wa klabu ya Simba.
Ndio. Ndio, kuna
Mimi nikitaka kukukosoa wewe, nitakukosoa wewe binafsi, siwezi kwenda kwenye redio nyingine niseme a a.
Lakini Kuna kipindi ulizungumza kwamba Simba isipofanya vizuri pia tukuuliza hata wewe pia.
Tafadhali, asante kwa heri. Nasema hivi, Nakuomba tafadhali, mimi sio kiongozi wa klabu.
Ndio. Ndio.
Na kushauri, tafuta viongozi wa klabu.
Ndio. Ndio. Twende kwenye chani bwana. Chani AFCON imekwisha bwana. Tunaandaa Tanzania hapa.
Sawa, imekwisha vizuri Morocco. Na Morocco wamepata sifa kubwa sana. Maandalizi yalikuwa mazuri sana. Na moja ya sifa, ingawa hawakuchukua kikombe, waliwekeza sana kwenye viwanja na kwenye timu zao za under 20, za kina mama na timu ya wakubwa. Kwa hiyo na sisi serikali yetu sasa hivi imeamka, imeanza kuwekeza vizuri sana. Serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, wote wanajenga viwanja vya kisasa. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa mwakani 2027 kutakuwa na raha yake.
Okay.
Watumie nafasi hiyo. Nimeshaanza kuona wenzetu wa Uganda wameanza wanatangaza utalii wao sasa hivi kuwakaribisha watu kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo na sisi tutumie hiyo, na nilifurahi Rais kwa kutuma ujumbe miwili, ujumbe wa Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni pamoja na Wizara ya Utalii. Kwa hiyo kwa kweli ni uamuzi mzuri amefanya Rais, na hiyo itasaidia vile vile kukuza watalii.
Kuna kauli moja ambayo imetolewa, maswali ambayo limeulizwa na mwandishi kuhusiana na namna ya nchi za Afrika Mashariki kwamba kana kwamba fainali huenda isiwe bora zaidi ukilinganisha na Morocco kutokana na miundombinu ya hapa kwetu. Hii pia inaweza ikawa pia engo ya kuwakumbusha viongozi wa Afrika Mashariki au la?
Hapana, huyo anaitwa Mamedu.
Mamedu, okay.
Kutoka Ivory Coast, ni mchambuzi katika DStv kwenye Sports Africa. Huwa na maswali ya uchokozi huyo. Na sifa moja niliyompenda rais wa CAF alimjibu vizuri. Akamwambia World Cup inachezwa Marekani, Canada, na ukubwa wake ni mkubwa kuliko wa East Africa. Sina wasiwasi, tulifanya mashindano ya CHAN Kenya, Uganda na Tanzania, na kwa mara ya kwanza yalikuwa yana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia nimempenda, na anajua kuongea na waandishi, akawa anawahimiza, naomba mniulize maswali sio ya kunijenga, ulizeni maswali ya kinafiki, ya kuleta uongo, ya kuleta uchochezi kwenye kafu. Ndio nataka hayo mimi niyajibu, kwa sababu na nyinyi mna haki ya kusema yale ambayo hamuyajui.
Kwa bila shaka Watanzania tujipange vizuri kwa haya mashindano, na naamini lolote inawezekana pia.
Kabisa kabisa, ni kuwapokea tu wageni kama kawaida yetu. Sisi ni waungwana, ni wastaarabu, wa kutoa msaada wa kila aina kila wakati watakapokuwa wanazunguka mjini.
Hivi ki wana michezo, tukio ambalo limefanyika hapo jana kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Senegal kugomea hadi kurudi tena kwa mara nyingine, hii tunaweza tukachukulia mtazamo wa aina gani kwa upande wako Rage?
Naitwa tikatoto ile, wajanja wale wanajua kugomea ni ukae zaidi ya dakika 15, lakini walikaa dakika 4 tu. Ukikaa zaidi ya dakika 15 unanyang'anywa ushindi. Lakini Senegal wasingefanya. Unajua mpira una mbinu zake nyingi. Sasa walitaka kuweka kashikashi kwa refari, na kama utakumbuka walipoingia Senegal baada ya kudaka golikipa wao ile penalty, walibadilika sana, walicheza vizuri zaidi.
Na hata mwamuzi alikuwa fair.
Mwamuzi yuko fair siku zote. Kitu kimoja mnashindwa kuelewa nyinyi kwamba sheria zile za mpira wa miguu 17, kuna sheria moja inasema maamuzi ya referee ya mwisho. Ni kama vile ilivyo katika mahakama. Maamuzi ya mahakama yakitolewa hayapingwi sehemu nyingine isipokuwa unapinga mahakamani, wapo hapo kwenda mahakama ya juu. Lakini huwezi kutoka baada ya maamuzi ya mahakama ukaenda kwa waziri au ukaenda kwa rais au ukaenda kwa mkuu wa wilaya. Sheria haiko hivyo, na mpira ni hivyo hivyo. Mwamuzi akivurunda kwa kutumia vibaya mamlaka yake ya sheria. Kama unakumbuka, nilikueleza siku ile baada ya mechi ya Simba ya Taifa Stars na Morocco, kama unakumbuka, nilikuambia kwamba video assistant referee inasaidia tu kumsaidia referee, hapaswi kuifuata, anaamua kwa kuchukua yeye mwenyewe.
Ndio.
Nikakwambia kwamba maamuzi ya mwisho ni ya referee, isipokuwa wataangalia ripoti ya match commissioner, wataangalia ripoti ya nani ya FIFA, referee supervisor wa mchezo wa jana kama ile iliyopita, na huko nje ya uwanja hawatabadili matokeo, lakini wanaweza wakamwadhibu referee. Kuna makosa mengine ambayo tunaita administrative mistake, makosa ya utovu wa nidhamu ya kiutawala ndani ya, kwa mfano timu inakosa uwanja wa mazoezi kama Senegal walipopata tabu, kitendo kile cha kusimamia kugoma kwa muda. Nina kocha wa Senegal alionekana kabisa na timu yake itoke, atapata adhabu. Lazima adhabu na hata chama cha mpira cha Senegal kitapata adhabu, ndio kawaida yake. CAF hawadili na serikali, wanadili na vyama.
Basi ni kushukuru sana Ismail Rage, na hili pia bila shaka msikilizaji amefahamu kwa undani kwamba bwana wale walikuwa wanafahamu nini ambacho kipo, na amekuwa akizingatia kwamba bwana kuna muda fulani wa kusubiri ile janja yao ya kwenye kugomea mechi.
Lingine ningependa kukushauri, sasa hivi kuna mitandao na usikubali kuendeshwa na mitandao.
Ndio. Ndio.
Kuna watu watakuja kusema wapo redio, kipindi chao cha michezo hakina maana, wakakuvunja moyo, kumbe labda wametumwa na redio ingine. Kwa hiyo komenti za hao wanaojiita wanachama au mashabiki wakati mwingine inaweza kuwa ni wa upande wa pili wanawachokoza. Kwa hiyo uwe mwangalifu katika kuwahoji na haya ndio matatizo yametokea sasa hivi. Angalieni wenzetu katika nchi zilizoendelea za michezo, wanauliza mashabiki wakati wa mchezo, nini unatabiri Nani atashinda. Lakini ikitokea problem yoyote ile, wanatafutwa viongozi ndio wanaongea. Kwa mfano juzi waandishi walikuwa wanaongea na rais wa CAF. Waandishi wengi walikuwa hawataki mashindano ya CAF yabadilike kuchezwa mara moja kwa miaka 4. Lakini sasa rais wa CAF akaeleza kwa kirefu sana, sasa tuna michezo mingi, hatuwezi kukaza mchezo mmoja tu unachezwa kila baada ya miaka 2, nchi zinapata gharama kubwa sana. Kwa hiyo na tunataka kuspread maendeleo katika sehemu nyingi, mipira ya vijana, mipira ya kina mama, clubs, hasa kwenye clubs ndo nia yao kubwa sana kutaka kuendeleza, kwa sababu ukiendeleza ligi za nchi ni rahisi kuendeleza national team zetu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.